Tumeamua kuchagua leo tuzungumze na Waislamu mnasaba wa Idi. Tumeamua kuchagua somo hili kwa sababu kila siku zinavyozidi kusogea, Waislamu wanatoka katika idi zao ambazo Allah amewataka washereheke, wanakwenda kuchukua idi zisizokuwa zao ambazo zinachomekezwa katika idi za Waislamu. Kwa mfano, Waislamu, unaweza ukasikia kuanzia tarehe ya leo au tarehe ya kesho vyombo vya habari vikawa vinatangaza kuanzia tarehe mosi, kwa maana ya Idi mosi, tutakuwa live katika ukumbi. Ukumbi gani? Wa Salama Hall. Tutakuwa live katika ukumbi gani? Wa Entebbe. Tutakuwa live katika ukumbi gani? Jumba la vigae la miguu. Tutakuwa live katika ukumbi gani? Ngarawa Hall. Tutakuwa live, tutakuwa live. Na huko tutakuwa na mwanamuziki fulani, huku wa Bongo Flava, huku taarabu live, huku tutakuwa na taarabu asilia, huku tutakuwa na ngoma za kienyeji. Hawa wote wanatangaza eti Idi mosi hii ndiyo Idi watu waliofunga wanatakiwa waende wakashereheke. Waislamu, hiyo siyo Idi yetu, na ndiyo maana tunanyanyua midomo kwa uwezo wa Allah. Tunatarajia Allah tabaraka wa taala, pamoja na kwamba zama zimekuwa haribika, kwa sababu Mtume sallama anasema mutawafata Mayahudi na Manaswara, latattabi'unna alyahuda wannaswara, wallahi mutawafata Mayahudi na Manaswara, hata lau dakhalu fi juhurin, hata kama wangeliingia katika shimo la yule kenge, dhabbin la kenge, la dakhaltumuhu, na nyinyi mungeliingia katika shimo hilo kwa kuwafata Mayahudi na Manaswara. Sasa tunakumbushana, laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu baada ya haya tunayokumbushana, kama tuna vijana wenzetu humu walifikiria watoke labda kwenda kule namba 7 kuna ukumbi wa disco, na yeye siku hiyo aende akajirushe kama Muislamu, tunamwambia hiyo siyo sikukuu ya Kiislamu. Hayo ni maaswi yametiwa katika sikukuu ya Kiislamu.